Anakuwa makini. Sifa nyingine ya 13, awe na uwezo mkubwa wa kutunza siri za kanisa. Karani wa kanisa anapaswa kujua, anapaswa kufanya na kuhakikisha kwamba ana uwezo mkubwa wa kutunza siri za kanisa, kwa sababu yule ambaye hana uwezo wa kutunza siri za kanisa atalihatarisha kanisa. Kanisa litafika mahali pabaya. Sasa karani wa kanisa anatakiwa ajue njia zinazoongeza washiriki katika kanisa. Hebu mnitajie njia zinazoongeza washiriki katika kanisa la PEM. Ni zipi? Mzee, ni mzee peke yake tu anayefahamu. Karibu.
Njia zinazoongeza washiriki ndani ya kanisa
Ndio.
kwa njia ya kuhubiri, ambapo kwenye kitabu cha karani wa kanisa kuna njia ya mapokeo kwa njia ya ubatizo na kwa njia ya barua. Kwa njia ya barua ni wale wanaohama kutoa ushirika kanisa jingine kuingiza kwenye kanisa mahali ambapo walipo karani.
Kwenda.
Kwa njia ya ubatizo ni wale ambao wanaohubiriwa sasa wanaenda wanabatizwa wanaingiza kwenye kitabu cha karani wa kanisa.
Asante, mzee wetu amesema kuna njia mbili za kuongeza washiriki. Washiriki kwa njia ya ubatizo na washiriki kwa njia ya barua. Asante. Ndio basi. Ndio pale mzee.
Biblia katika kitabu cha Warumi ile sura ya 12 aya ya 6, Paulo anasema watasikieje wasipoenda kupelekewa habari njema? Kwa hiyo ni juhudi kubwa kanisa kuwapeleka watu waende wakahubiri Injili ili waweze kuwaleta wale watu, maana pasipo kuwaendea, pasipo kufahamisha hawawezi. Na hii ni jitihada ya kanisa ambayo inatumia njia kuwapeleka wainjilisti waende wakafanye kazi ili wawakusanye wale, maana mavuno ni mengi.
Asante sana. Kuwapeleka wainjilisti, kufanya effort, kufanya sabato za wageni, hiyo yote inaingia kwenye ubatizo. Wao wanaingia kwa njia ya ubatizo. Wameenda wamefundishwa, lakini wakijifunza wanajitoa kubatizwa. Lakini nawaongezea njia ya tatu. Njia ya kwanza ni kwa njia ya ubatizo, njia ya pili ni kwa njia ya barua, njia ya tatu ni kwa njia ya mikono, inaitwa professional faith, kukiri imani. Unaweza ukaona kuna mtu alisahauliwa kuandikwa kwenye kitabu cha ushiriki. Anasema jamani, mimi sijasikia jina langu, lakini nilibatizwa hapa na picha yangu hii hapa, alinibatiza Chengula. Na mnaiona kabisa, na ni kweli alibatizwa. Basi watu wanasema jamani, huyu mtu si kweli alibatizwa? Kila mmoja anasema ni kweli alibatizwa. Wanasema basi tunampokea kwa mikono, tunaomba aje hapa mbele. Anakuja hapa mbele, wazee wa kanisa wanampa mikono, viongozi wengine wa kanisa wanampa mikono, wanamkaribisha. Kuanzia siku hiyo karani wa kanisa anamwandika na yeye kwamba ameongezeka katika ushirika. Haya, njia zinazopunguza ndio hizo njia tatu peke yake ndizo zinazoongeza washiriki, lakini zinazopunguza washiriki ni zipi? Ndio
Ziko njia mbili pasta zinazopunguza washiriki, kwa njia ya barua na kwa njia ya kifo.
kwa njia ya barua, ya tatu ya kuasi. Lakini umejitahidi. Unazungumzia njia nyingine ya kupunguza washiriki? Ndio.
Nikiwemo mimi miongoni, nimebatizwa mwaka juzi na sasa ni mwaka karibia naingia mwaka wa tatu au wa pili sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Nilienda kanisa ambako nadaiwa kwamba ndiko niliko na ushirika. Siku nimefika nilihuzunika sana, wala hata kukaribishwa sikukaribishwa. Alafu yani kanisa nililotokea Wasabato hapa hapa, wala sio mbali, akakaribishwa dada aliyo ni askari.
Ulipobatizwa.
Nilihuzunika sana na sikutamani hata sikukaribishwa na sikutamani hata kurejea tena.
Lakini wewe usi askari hukukaribishwa. Samahani, tunakubariki, utusamehe. Ni makosa. Yaani mtu ameacha kanisa huko anakosali. Hebu angalia, hizo ndio njia zinazofukuza washiriki. Na ni kweli. Mtu amebatizwa, hata kupokelewa hamna, hata kukaribishwa ashikwe mkono hamna. Hebu fikiria kama mimi nilivyokuwa Roman Catholic, alafu katekista, alafu nakuja kwenye hili kanisa, hakuna anayenipokea. Sinaanza kurudi kule. Naanza kurudi. Na ndio maana tunajikumbusha maofisa wajali wajibu wao.
Ndio maana tunasema hizo njia ndizo zinazoongeza washiriki, njia hizo ndizo zinazopunguza washiriki. Kwa hiyo washiriki wanapungua kwa njia ya kuasi, washiriki wanapungua kwa njia ya kifo, washiriki wanapungua kwa njia gani nyingine? Kwa kuhama, kwa barua. Mshiriki amehama kwa barua, alikuwa hapa Pemba, anahamia Unguja, tayari amepungua. Alikuwepo hapa, amefariki, amepungua tayari. Alafu ameacha imani, amepungua. Basi Mungu atusaidie washiriki wasipungue, na mmoja wapo akipungua atafutwe, arudishwe.
Amina.
Tusimame tuombe.